Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Meneja Mbigili, leo umetuletea mtoko wa familia.
Naam habibi. Naam.
Naam, na bila shaka tumeshuhudia, tumeona familia nyingi sana zimehudhuria katika siku ya leo.
Ndiyo.
Ni kitu gani ambacho mmekiona mpaka mkaamua kuandaa mtoko wa familia?
Tumeona kwamba siku ya Idi ni siku ambayo ya kufurahi. Ushaona wapo wale watu ambao wanawake zao, mtu anatoka tuna mke wake, ushaona bwana, au watoto waenda kutoka bichi, kina mama hapo nyumbani, watoto waenda bichi, ushaona bwana. Kwa hiyo tukaamua tuandae mtoko wa familia, ili mradi kama watu walizoea kuja mapatna wawili wawili, waje na familia nzima. Ushaona bwana, ndio maana unaona meza nyingi ndani, watu wamechukua meza, wanaenjoy na familia yake. Kama wewe mwanamume una mkeo unakaa meza moja, tofauti na ile awali. Awali mtu ukilipia huyu anakaa kivyake na kwa kivyake na kwa haipendezi. Ndio maana tukaamua mtoko kwa familia kwamba familia moja ikae meza moja.
Tulitegemea katika jambo kama hili ili kusevu kwamba Waislamu wengi wasiende katika matamasha ya kumwasi Mwenyezi Mungu, tutegemea pengine Baitul Halali wangefanya jambo lao katika viwanja ili iweze kuleta watu wengi zaidi wakaingia ili weze kusherehekea pamoja. Kwa nini mmeamua kuandaa katika ukumbi?
Sisi tulipotoka tumetokea kwenye vumbi. Ushaona bwana eh? Sasa hivi tupo kwenye kumbi kubwa kama hizi. Itakuwa ajabu mimi nifanye show katika ukumbi wa Dimond, ukumbi mkubwa, alafu tena nitoke niende mchangani. Inakuwa tunashusha brand. Kwa hiyo sisi tunakuwa. Kwa hiyo lazima tuende juu, tusirudi chini. Kwa hiyo ndio maana kumbi zetu nazo zinakuwa classic kama ilivyokuwa Huraira Classic.
Sasa kwa mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa ukiwa kama ndo meneja wake Bwana Huraira, mtazamaji, baadhi yao wanatamani kuhudhuria katika matamasha haya Baitul Halali, lakini pengine anafikiria labda viingilio ni bei ghali sana.
Naam.
Hebu jaribu kumwambia viingilio vyenu vinakuwa ni vya kiasi gani na namna gani, na katika kulipa kunachukua muda gani? Unalipa kwa awamu ama unalipa cash kabisa?
Sisi viingilio vyetu ni vipo vya 10,000, ipo 30,000 mpaka meza 300,000. Ushaona bwana? Lakini ukiangalia hiyo 300,000 uwezo ukajutia 300,000 yako, 30,000 uwezo ukajutia 30,000 yako, sababu utakula. Ushaona bwana, unaona ukumbi City Mall, nenda pale kwenye menu ya kula, chakula shilingi 6,000, maji 1,000, 8,000, ushaona bwana, kuna mayogurt, kuna manini, ushaona bwana. Kwa hiyo utajikuta yani kama wewe unanunua vyakula na vinywaji Baitul Halal, yani kama unaingia bure. Lakini tukisema tupige hesabu ile menu ya kula na kiingilio maumo vinakuwa vitu viwili tofauti, lakini katika kuwapenda, ushaona bwana, ndio maana tumeweka viingilio hivyo 10,000, 30,000, 300,000.
Badala ya jambo hili lilofanyika hapa City Mall, tutarajia katika mkoa gani tena?
Inshallah kwanza kesho tutakuwa katika visiwa vya Karafuu. Baada ya hapa kesho tutakwenda Tanga.
Ambapo ni Zanzibar,
Zanzibar, tutakwenda Zanzibar. Jana tuko Rufiji, tumeenda kimya kimya, na kesho ilikuwa tuende kimya kimya, lakini kaona niwaambie tu kwamba leo tupo hapa. Jana tumetoka Rufiji, tumeenda tukafanya event kule tulialikwa, na kesho tunaenda visiwani Zanzibar. Wategemee tena baada hapa Dar es Salaam, tutakutana tena Dar es Salaam mfungo 3.
ambapo hiyo kesho itakuwa ni Idi tatu maana yake.
Idi 3 tutakuwa kule Zanzibar siku 3 mfululizo. Tuna event kule, wenzetu kule siku 10 mpaka siku 7. Huku tunaisha siku 3. Kwa hiyo Idi 3, Idi 4, Idi 5 tupo kule.
Bwana meneja, nikushukuru sana na nikutakie tamasha jema.
Shukran sana, nimefurahi kuwaona DDAY TV.
Asante sana.
Inshallah pamoja mama.